Siku hizi ni rahisi sana mtoto wa kiume kuleft group na sio ngumu kama unavyofikiria. Inawezekana wewe ni mzazi na uko na mtoto wa kiume hapo nyumbani, unashangaa ukimtuma vile vikazi vidogo vidogo, unaona anafanya, lakini kwa kujilazimisha, mpaka umlazimishe sana. Unatakiwa kumkazia na ukae naye chini umwambie kabisa kwamba huko dunia haiko kama zamani, mambo yamebadilika. Unaweza kumpoteza saa yoyote, kwa sababu mtoto wa kiume siku hizi kuleft group ni rahisi sana na sio ngumu kama unavyofikiria. Wakati mwingine usimlee mtoto kimayai mayai, hata anapokwenda shule na gari, wakati mwingine muache arudi nyumbani kwa mguu, aone uhalisia wa maisha, aonje ladha ya maisha ili aupambanie uwanaume wake. Sometimes muache mtoto wa kiume ajichanganye na watoto wenzie wa kiume, wacheze pamoja. Hata ukikuta wanapigana, usimuamulie, muache apigwe, halafu aupambanie uwanaume wake, aonje ladha halisi ya maisha ya kiume. Kama ni mtoto wa kike ni sawa, kwa sababu nature ya mtoto wa kike anafaa kubembelezwa na kutritiwa vizuri kimayai mayai, lakini kwa mtoto wa kiume usimlee kimayai mayai, kwa sababu itafika wakati inaweza ikatokea labda umetangulia mbele za haki na umemwacha peke yake. Kama umemlea kimayai mayai, unadhani yeye atakuwa na familia ya namna gani? Kwa sababu hajazoea kazi ngumu, na wewe ambaye alikuwa anakutegemea ndo tayari umeshatangulia mbele za haki. Lakini kama ukimlea mtoto kingangali, anajua ile ladha halisi ya maisha, uhalisia wa maisha anaujua, anaweza kuendelea hata kama wewe usipokuwepo. Kwa hiyo wakati mwingine usimfungie sana mtoto ndani ya geti, mwache acheze na watoto wenzie, mwache aone uhalisia wa maisha ukoje, usije ukampoteza. Zingatia hayo mzazi, utakuja kunishukuru baadaye.